Kwa hiyo hiyo mioyo walionayo akina Sifa, akina Mode, mimi siwaoni kama ni wajinga. Mimi binafsi mimi siwaoni kama wajinga. Mode sasa hivi ndo moja mtu anayetafutwa kote duniani. Kote duniani wasikie. Wako watu wanapiga simu kutoka Uingereza, kutoka Marekani. Hata hizi issue ya bandari, niambie na haya majamaa, hayana kazi ndogo. Wako wa Tanzania, wako Uingereza, wanasema shujaa, mimi siogopi kufa, ila natamani damu yangu itakayomwagika ikamwagilie mabadiliko ndani ya nchi. Hicho anachokisema hicho ndio moja kitu ambacho nakisema mimi. Mimi siogopi kwenda jela, mimi siogopi kufa. Na hata wakati mwingine maombi yangu ya kila siku nasema, Mungu, nisije nikawa natafuta mbinu na njia za kukinga nisiingie gerezani, na kumbe nachelewesha ukombozi wako. Nisiwe nikawa natafuta njia za kukinga nisiuawe, kumbe nachelewesha ukombozi wako. Mimi katika maombi nayoomba ni tofauti na nyie. Mimi sisemi Mungu epusha mabaya yote yaliyo mbele yangu. Mimi namwambia Mungu niongoze kupita kwenye njia unayotaka nipite ili ukombozi wako utokee. Kumbushe hii serikali, ukawajulishe haya mabaya wanayoyatenda leo. Wanajiona wajanja kina Kantimbo type, wanajiona ni wajanja akina Tulia type, wanajiona ni wajanja. Na huenda kuna asali fulani wanaipiga amazing kwa sababu ya haya wanayofanya. Lakini tutataka tuwakumbushe, ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Mimi ni mwanadamu nitakayeishi, ambaye saa Mungu atakapopiga mtu nitahakikisha nimetengeneza mazingira ya yule mtu kumweka sehemu ya wazi mpaka kila mtu ajue hapa ni Mungu amepiga. Na saa ambayo Mungu atabariki mtu, mimi ni moja mwanadamu nitamweka kwenye sehemu ya wazi, wanadamu wote watajua Mungu amembariki. Kwa sababu hiyo kwangu najua hiyo ndo maana mimi ni taa ya ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu, ili mahali ambapo shetani anakuwa amejiinua watu wote wajue amejiinua. Mahali ambapo Mungu anakuwa amejiinua watu wote wajue amejiinua. Kwa hiyo mimi ubaya wowote anaotenda yeyote anayeonekana ni mjanja, ubaya ule nitausema, alafu na kilicho nyuma yake nitakisema kabla hakijatokea. Nitakisema kwa lugha zote ambazo kitatokea, ili kitakapotokea kila mmoja aje ajifunze. Nimewambia mara kadhaa, nimewambia katika wakati unaotajwa kwamba utakuwa mpinga Kristo, wakati unaotajwa kwamba watu watasujudia sanamu, wakati huo pia umetajwa watakuweko watu watakaokuwa hukumu ya Mungu, watakaotangaza hukumu ya Mungu. Yaani watakaokuwa naonyesha pamoja na kwamba yupo mnaosujudiwa, yupo mnyama anayesujudiwa, yupo mnaosujudia, pamoja na kwamba wenye haki wanateswa, lakini fahamuni haya yatatokea mbele yenu, haya yatafanyika mbele yenu. Ngoja nikusomee kwa ufupi ili uweze kunielewa. Twende Ufunuo, alafu nitarudi katika fundisho ambalo haliko mbali na hiki ninachoongea. Bwana asifiwe. Mimi nimekwambia kama sio mimi mtu huyo, mimi naondoka duniani nitakuwa nimeacha nimetengeneza mtu huyo. Kwa sababu kama leo hii akina Sifa ni moja ya watu ambao wanasubiriwa waongee chochote. Wanasubiriwa waongee chochote kwa sababu anatajwa na kuonekana ni shujaa, ni binti asiyegeuka, anaelewa anachokifanya, anaelewa sababu ya kufanya anachokifanya. Basi kama wapo vijana, wapo akina Albert, wapo hao akina Ezekia, unaona amekwenda sehemu ya mateso, lakini kulingana na picha alionayo aoni yale mateso kuwa ni makubwa kivile.
bali anaangalia ikiwa kwenye mateso haya lile kusudi la haki ya Mungu litadhihirika, mimi na niteseke. Jina la Bwana libarikiwe. Sifa amemnukuu yule aliyekuwa rais wa TLS aliyesema mimi siogopi kufa, ila tu natamani damu yangu itakayomwagika ikamwagilie mabadiliko ndani ya nchi. Hizo ni lugha za shujaa. Mimi siogopi kufa, ila natamani damu yangu itakayomwagika ikamwagilie mabadiliko ndani ya nchi. Hicho anachokisema hicho ndio moja ya kitu ambacho nakisema mimi. Mimi siogopi kwenda jela, mimi siogopi kufa. Na hata wakati mwingine maombi yangu ya kila siku nasema Mungu, nisije nikawa natafuta mbinu na njia za kukinga nisiingie gerezani, na kumbe nachelewesha ukombozi wako. Nisiwe nikawa natafuta njia za kukinga nisiuawe, kumbe nachelewesha ukombozi wako. Mimi katika maombi nayoomba ni tofauti na nyie. Mimi sisemi Mungu epusha mabaya yote yaliyo mbele yangu. Mimi namwambia Mungu niongoze kupita kwenye njia unayotaka nipite, ili ukombozi wako utokee. Kwamba ukombozi wako umepita penye kifo, niongoze, nitie nguvu, nishike, nipite kwenye hicho kifo. Kikubwa tu ukombozi wako utokee. Kama ukombozi wako umepita kwenye jela, kwenda kufungwa, kwenda kuvuliwa nguo, hilo jambo dogo sana, hilo jambo dogo sana la kuvuliwa nguo, dogo sana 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 sana. Mimi natumia utayari wa mtu na maneno ya mtu na utashi wa mtu, kwa sababu kama Mungu ananitumia mimi, na mimi nitatumia waumini wangu. Waumini wangu ndio sauti yangu, waumini wangu ndio picha ya uhubiri wangu. Kikubwa tu huyo muumini atakapokuwa anasema hayo, yawe kwa hiari yake, yawe kwa utashi wake. Mimi siwezi kushindwa kumwambia Sifa kile ulichosema, walikuvua nguo zote ukakaa pembeni, hebu kiweke kwenye wimbo. Niogope kumwambia kiweke kwenye wimbo kisa wewe umenisikia. Kila alichokisema yeye kwa kinywa chake kwamba pamoja na mateso niliyopitia sijutii. Niogope kumwambia kiweke kwenye wimbo kwa sababu hii ni alama ya kudumu. Kukaa siku 6 sehemu ya baridi peke yako sijutii. Na ya 7 kwenda kukaa lumande, kwenda kukaa kule gerezani, na yote yaliyotokea sijutii. Na mwisho naambia kazia tena. Kwa vyovyote vile mliniona nyani tu. Kunifanyia yote haya bila kunipa dhamana, bila shaka mliniona nyani tu. Mkakamata na producer asiyehusika, bila shaka mlituona nyani tu. Tuweka hayo mashairi. Kwa nini nafanya hivi? Kwanza nafahamu Sifa kama nilivyomsema siku nyingi. Sifa mara nyingi anauelewa wa anachokifanya. Sifa hafanyi vitu kwa sababu ametumwa au amevurugwa, anafanya vitu kwa sababu anauelewa na alichokifanya. Ila siwaambii anzeni kulopoka lopoka lolote. Siwaambii anzeni kulopoka sijui niliyowatuma. Mimi hakuna nilichokutuma. Kama kuna kitu ninachokutuma kwa lazima, watendee watu mema, watendee watu wote mema physically. Hicho ndo ninachokutuma. Lakini swala la ukombozi wa watu wengine wanaoumia, hilo ni la mtu shujaa. Shujaa ni yeye hutaka kuwa shujaa. Lakini kwa habari ya huko kwenda mbinguni, tunakotaka kwenda mbinguni, hakuhitaji kuhangaikia nani analia nimsaidie. Huko unakosema kwenda mbinguni, wako watakatifu wa aina zenu, wa aina yenu, walimuona Mungu kabisa. Hawakumuokoa yoyote aliyekuwa analia, hawakumtetea yoyote aliyekuwa analia. Wao walijifungia ndani tu wakiwa wanaogopa kutenda dhambi. Wakaangalia na shughuli zao, na kama jicho inawakosesha wakaling'oa, mkono unawakosesha wakautoa, wakabaki chongo waingie ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo ndio wewe ambaye utaangalia watoto wako. Huna dhambi, nimekwambia. Ili kanisa siwaambii wote semeni kwa sauti ninayosema. Hata kutenda mema tu kwa watu wengine bado ni moja ya hatua muhimu sana mbele za Mungu na mbele za watu. Ila najua heshima iko katika kuokoa. Heshima iko katika kuokoa. Kwa hiyo hiyo mioyo walionayo akina Sifa, akina Mode, mimi siwaoni kama ni wajinga. Mimi binafsi mimi siwaoni kama wajinga. Mode sasa hivi ndio moja mtu anayetafutwa kote duniani. Kote duniani wasikie. Wako watu wanapiga simu kutoka Uingereza, kutoka Marekani. Hata hizi issue ya bandari, niambie na haya majamaa, hayana kazi ndogo. Wako wa Tanzania, wako Uingereza, wanasema wanapiga simu kwa sababu wamemtafuta Mwabukusi wakashindwa, wakaona namba zetu na akina Mode, kwa sababu akina Mode wanaongea nao kama moja ya wana mageuzi ambao vizazi vingi vimepita hawajawahi kuwaona kwa sura hiyo. Wanaongea, wanasema watatumia sheria za Uingereza huo mkataba. Wanasema huo mkataba, semeni hizo mahakama za Tanzania zimefika mwisho. Sasa tunanunua advocate huku Uingereza, hilo ni mkataba liletwe huku, tulivunjie huku. Sasa hizo habari awaambia akina Mwabukusi, hizo habari zinafika kwa kina Mode. Watu wanaongea kutoka Marekani, kutoka Uingereza, wako wanajiorganize. Wanasema hao jamaa hawavuki hapo, hawavuki. Wanasema tutatumia sheria za Uingereza, sio tu sheria, tutatumia na mahakama za Uingereza. Alafu tutatumia na maadvocate wa Uingereza. Kusema kwa sheria za Uingereza wizi huu unaruhusiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika kitu ambacho wazungu wasipokuwa na masilahi juu ya kitu hicho wanasimamia sheria na haki. Ni maeneo kama hayo. Vinginevyo kama na wenyewe wana mpunga wao, na wenyewe wana asali yao pale. Lakini nje na hapo basi hawa jamaa wana safari ndefu. Wale watu wanaojiorganize kule Uingereza ni watu serious juu ya taifa lao. Na huku wakisema kila wezalo kwamba Mungu aliyeweka ukombozi huo ndani ya watu mlioko Mbeya na hifadhi na mjue tuko pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Sasa mimi na hakika wewe hawatakuua mapema, wewe hawatakufunga mapema, ila nahisi utakuwa kiumbe tu fulani wa kawaida. Utakuwa tu wa kawaida na kufungwa utafungwa, kufa utakufa, alafu utakuwa tu wa kawaida. Bwana asifiwe. Sasa mimi niwaambie, katika wakati uliotajwa kwamba kutakuwepo na mfalme ambaye atataka asujudiwe na watu wote. Nimesema kama utawala wa Samia sio ule utawala wa 666. Sijajua utawala wa 666 hali itakuwaje. Itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu sana. Kwa sababu utawala wa Samia unataka uongo wote tuuite ni ukweli, na ukweli na haki yote tuite ni uongo. Huko ndo kumsujudia shetani, huko. Huko ndo kumsujudia mnyama. Utawala wa Samia unataka uongo wote, dhuluma yote, ukatili wote, ubaya wa moyo wote, huo ndo tuite huu ni ukweli, hii ni haki, hii ni kazi nzuri. Bwana asifiwe. Na wema wote wanaosema ni Wapentekosti, wema wanauita kimwili, wema wanaita kupigana vita kwa jinsi ya mwili, ila ukatili, roho mbaya, uzuzu wanaita hekima na kufanya vita kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo ni wewe tu utabaki mahali fulani, wewe tu unaamini. Hapana, wema ndo kiroho. Mungu ni roho. Na Tunda la Roho, matunda ya kwamba huyu ni mtu wa rohoni, ni utu wema anaotenda katika mwili, ni uvumilivu anaovumilia katika mwili, ni upendo anaopenda watu kwa mwili huu. Anapenda watu kwa upendo. Ni matunda ya rohoni, ni matunda ya Roho ambaye Mungu ni nini? Ni Roho. Manake kutafsiri huyu ni mtu wa rohoni, utaona upendo atakaoutenda kwenye mwili huu. Atatumia mwili huu kuwapa watu mali, kuwapa watu vitu, kuwapa watu chakula. Atatumia mwili huu kufadhili watu. Atatumia mwili huu kuwa na furaha. Atatumia mwili huu kusaidia watu. Atatumia mwili huu kuonekana ni mpole. Atatumia mwili huu kuonekana ni kiasi. Nimekwambia huu mwili ukitenda mabaya umetenda ya kimwili. Huu mwili ukitenda mema umetenda ya kiroho. Ndio maana huu mwili ni alama ya shetani kwamba amejiinua. Huu mwili ni alama ya Mungu kwamba amejiinua. Inategemea tu juu ya mwili wako nini umekipa kipaumbele. Umetaka nani awe anaonekana kupitia mwili wako. Akionekana shetani na matendo mabaya, hapo ujue mwili umetenda matendo ya mwili ya kimwili. Hapo shetani amejiinua. Ukitenda mema kupitia huu mwili huu, Mungu amejiinua, wewe ni wa rohoni. Ila sasa hivi ya rohoni nasikia wanatendea gizani, wanatendea kwenye ulimwengu usioonekana. Ni zinaa tu na wizi ndo utavitenda. Ndio maana nimekwambia vya mwilini ndo wanavyoviita vya rohoni, akina Mwakasege type. Wahubiri wote wanaosema Roho Mtakatifu, ulimwengu wa roho, vita kwenye ulimwengu wa roho. Yaani vya mwilini ndo wanavita vya rohoni, vya rohoni wanaita vya mwilini. Kwa sababu ni zinaa tu na mwizi na muuaji ndio ambao wanapofanya hufanya sehemu wasipo watu, sehemu ambayo watu hawataona. Lakini mtu mwema, mpole, anayesaidia watu husaidia mahali walipo watu, ili watu wengine wajifunze ubinadamu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nawaasa nyewe watu. Nawaasa. Mimi najua kabisa. Najua kabisa. Sio wale walioko nje kule tu. Hata nyie hapa wengi wenu tu. Mimi nawaambia mngekuwa mnaelewa ninachosema, mngekuwa mna practice. Mngekuwa mna practice. Kwa kuwa mwelewi ndio maana msema waache vimbelembele. Wanayataka. Hata wewe hayo unayoyaishi hayo unayataka. Maandiko yanasema atakaye kuyaponya maisha yake atayaangamiza, na atakaye kuyaangamiza ataponya. Na wewe unataka. Yaani hapo ulipo sana hakuna unachotaka. Kuna unachokitaka. Aidha kuna unachodhani kwamba unaponya maisha yako na kumbe ndio unayapoteza, nacho umetaka. Ama kuna mahali unadhani unayapoteza, kumbe ndio utayaponya. Bwana asifiwe. Mimi nimewambia hawa kina Sifa na kina Hezekia wangekamatwa wakiwa kwenye koo zao kule, hakuna hata aliyejua ambaye angejua wameimba wimbo. Hakuna hata ambaye angejua wamekamatwa. Lakini kwa sababu wamekamatwa mikononi mwa mtu ambaye nimeshapoteza vingi kwa ajili ya kutafuta kupata kilichotakiwa, ndipo unakuta ile habari ilikwenda kwa spidi. Leo hii hawa akina Sifa hata kesho na kesho kutwa wakiingia wao wenyewe watatoka kwa dhamana ya utisho na uzito, hata mimi nisipokuwepo, kwa uzito wake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata angekufa leo, mimi nakwambia atakufa vizuri. Kufa na wewe utakufa. Umesikia Ezekiel alichosema, walioko kule ni wengi tu. Wengi tu waungwana kama wewe, wasioropoka kama wewe, wapole kama wewe, wenye hekima kuliko wewe au kama wewe, wauza viatu kama wewe, mafundi kama wewe. Bwana asifiwe.
Wako kule ndani, wako wanakaa pale, hakuna anayepiga kelele. Hapa Hezekia, sisi ndani ya siku 3-5 tu tumepiga kelele mpaka wahusika wakaanza kusema hapa sasa tunawaachiaje? Tunawaachiaje hapa? Tunawaachiaje? Tuwapeleke mahakamani tupotelee kule. Tukiwaachia hivi wanatudai fidia. Lakini wako wapole na wastaarabu kama wewe, wana siku 20 hakuna anayejua. Wana siku 20 Central pale pale kwenye baridi pale pale, hakuna anayejua. Nini? Ni wastaarabu, ndugu zao ni wastaarabu. Na wengine hata hawajui kwa nini wako pale. Yesu asifiwe. Sasa sikutumi uropoke lolote. Sikutumi, yani ukifika hapa tu, ukifika hapa jioni, Andrew Kantimbo, Samia, Tulia Ackson Mwansasu, ona mlivyo wabaya. Uwe na uelewa na unachokisema. Unasema kwanza ikuongoze nia njema, na liweko kusudi la kutaka huyo unayemtaja na wengine wanaosikia wajifunze na wajue jambo hilo ni baya. Na baada ya hapo Tulia, Samia, Kantimbo wakisema wao sio wakutajwa, wakakuchukua wakakufanyia wanachokitaka. Hilo utaenda utasimama nalo popote, kwamba mpaka sasa nasema Kantimbo kumhangaisha mchungaji, hilo jambo sio sawa, yule sio mhalifu. Atachukua hatua zozote, utasimamia kwa mimi ninachojua yule sio mhalifu. Ukweli ni kile nilichokiona. Ukweli sio mpaka useme unalala naye. Yale ninayomuona ya nje, yale nina uhakika sio mhalifu. Haya anayosema nina uhakika ni ya kweli. Ukisimamia hayo umekwenda kwa akili yako sasa. Sasa niwaambie, katika wakati ambao kutakuwa na mateso na masumbufu, pia kutakuweko na watu watakaotangaza hukumu ya Mungu, watakaotangaza kwamba wewe hilo unalofanya utapotelea pale, utaumia pale, utaumia pale, wewe unalofanya. Na kipindi hicho maandiko yanasema wako watakaokuwa wakigeuka. Na ndio maana hata hapa kanisani unaona katikati ya hatari kubwa hizi duniani kote, wako watu wanaotamani kuwa kikosi kazi cha Injili. Wako watu wanaotamani kuwa na ndio maana unaona wengi wanapiga simu wanataka kwenda kucholewa maua haya, lakini kipande kikubwa wanataka tu karibu na watu wa kikosi kazi. Wengi wanataka tu kutoa sadaka, watoe sadaka, waunge mkono, kwa sababu wanajua wakiwapa watoto wa kikosi kazi wanakuwa wamewezesha pengine nauli na mafuta na vyote vinavyohitajika ili tuendelee mbele na jaribio la ukombozi wa kweli wa mwanadamu. Na wako watu wanatoka biashara, kumuona huyu jamaa anakujaga na mke wake, anakujaga na kagari fulani kaisuzu hapo. Simama juu. Wewe mke wake njoo nje. Najua mnafanya kazi mahali na uenda wakawahangaisha kwamba unaenda kanisa lile, kwani Jose aje? Ni Jose limeokoka, halijali kitu. Kina Friday hawajali kitu sasa hivi, yumo tu akipata nafasi yupo hapa. Kwani hapa nyie ndo nyie nakuja kuwafundisha mabaya hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawa katikati ya hatari kubwa, sasa wana wiki sio ya 3 ya 4, wanakuja na kagari kao kwenye maombi, kwenye ibada.